Kutokea uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Of course leo ndo ile siku iliyokuwa ikisubiriwa kwa hamu sana. Of course leo kuna mechi kali sana kati ya AS Vita pamoja na Simba Sports Club. Of course, kwa hiyo kitu ambacho kitakuwepo hapa leo ni mtanange wa kutisha hivi hivi, au vipi mwanangu? Mashabiki kama unavyoona ndo wanavyoingia kwa staili hii na wapo kibao kinoma noma, na tunakutana na jamaa mmoja hapa. Ni aje?
Mambo poa kabisa, niko bie.
Uko fresh? Umejishuka kama unavyojionea mwanangu mwenyewe, au vipi? Huyu ndo shabiki namba moja ambaye tumepiga naye story kutokea hapa uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Of course kama nilivyokuambia, AS Vita pamoja na Simba Sports Club kwa raundi ya pili wanakutana hii hapa uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, na atakayepita hapa ndo ambaye anafuzu kuingia michuano ya klabu bingwa Afrika, au vipi mwanangu? Cheki BMTV Tanzania, endelea kusubscribe channel yetu, lakini pia hakikisha unatufuatilia kwenye mitandao ya kijamii ambayo ni Instagram, Facebook pamoja na Twitter @BMTV Tanzania. As you can see, the crowd iko kubwa sana huku ndani na wengine wanaendelea kuingia. Mambo vipi?
Nakwaje baba?
Kama kaa mzuka mwingi mwanangu, unazungumziaje mchezo wa leo?
Fresh vipi? Bingwa wa leo katika ushindi wa leo naona mchezo utakuwa mgumu.
Mgumu.
Yeah.
Kivipi sasa mgumu mzee?
Mchezo mgumu kwa sababu watu wote naona kila mtu atafuta point, atakayeshinda leo anaweza kupita.
Au vipi?
Yeah.
Haina noma mwanangu. Tuzungumzie mchezo wa leo mzee.
Sisi Simba Sport Club tunawapiga bao 1-0, bao mawili Okwi bao.
Haina noma. Kama unavyoona ise, hao ndo mashabiki ambao wanaingia uwanja wa Taifa muda huu, na ikumbuke kwamba mechi inaanza saa 1 kamili za usiku. Of course AS Vita pamoja na Simba Sports Club wanachuana leo vitamu sana hapa ndani wa uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Tutaendelea kupiga story na mashabiki ambao wanaendelea kuingia uwanja wa Taifa, lakini pia endelea kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter @BMTV Tanzania, na usikose kusubscribe channel yetu ya BMTV Tanzania. I'm your host Pavik
Ninachokihitaji hapa ni pointi, yani si kingine.
Tatu.
Goli 5 mimi hazinihusu, kama walizipata walipata, sina mengi, ila nataka nishuhudie tu dakika 90 uwanjani.
Okay. Haina noma mwanangu, nikutakia kila heri katika kutazama mechi hapa ya leo kati ya AS Vita pamoja na Simba Sports Club. Yo man, unacheki BMTV Tanzania, lakini pia nikusisitize kwamba endelea kusubscribe channel yetu ambayo ni BMTV Tanzania. Tembelea mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter @BMTV Tanzania, lakini pia tufuatilie kwenye website yetu ambayo ni www.bmtvtanzania.com. Mimi naitwa Pavik Pati, unacheki BMTV Tanzania. Leo tupo uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam kushuhudia AS Vita pamoja na Simba Sports Club wanachuana vikali mida ya saa 1 kamili za usiku uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Na hawa ni mashabiki ambao wamefika uwanja wa Taifa na bado tunapiga nao story. Habari yes.
Nzuri kabisa.
Unaitwa bwana nani kutokea wapi?
Mimi naitwa Antoni Kazikodi, natokea Tengeru, Arusha.
Yes. Tengeru Arusha. I say, unaona jinsi gani mapokezi yalivyokuwa ya kutosha kabisa. Naamini leo kutakuwa na ushindi wa hali ya juu mwanangu.
Kweli kabisa, leo tumeazimia na nimekuja kushuhudia ushindi.
Umekuja kushuhudia ushindi.
Nimekuja kushuhudia ushindi.
Ikitokea bahati mbaya sasa tumechazwa.
Wala sina ndoto za kugalagazwa. Mimi na uhakika tutashinda.
Au vipi?
Yes.
Haina noma. Ulishawahi kufikiria labda kwa mara ya kwanza tulivyocheza na jamaa wa sisi Simba tuli sehemu gani ambapo tulikwama mpaka tukafungwa?
Ni game kama game nyingine.
Yeah.
Kilichotokea ni kuzidiwa, lakini tumesharekebisha makosa. Kwa hiyo leo kama ambavyo kuna kauli mbiu lazima kila mtu ashinde kwao, na sisi tumetoka mbali.
Yeah. Yes.
Arusha ni mbali sana mzee.
Yeah, ni kweli.
Tengeru Arusha ni mbali sana. Nina uhakika lazima tushinde.
Sawa sawa. Yeah. Mwambie yule ambaye yupo nyumbani sasa hivi ambaye anaangalia hali halisi jinsi ilivyo uwanja wa Taifa sasa hivi kwa muda huu, kuna asilimia ngapi za ushindi sisi Simba?
Kwa ujumla kuna asilimia 90 na walioko nyumbani muda bado.
Yes.
Mimi nawashauri waache kila kitu waje.
Yeah.
Waje kushuhudia ushindi leo.
Bana kutokea
Tengeru Arusha, yeah.
Tengeru Arusha, tunamalizana naye bwana wetu hapa, na amesema asilimia 90 za ushindi tutazipata leo. Of course, kama bado upo nyumbani, hakikisha unaingia ama unakuja uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam kushuhudia mechi kali kati ya AS Vita pamoja na Simba Sports Club. Rekodi inasema kwamba mara ya kwanza tulivyokutana nao AS Vita walituchapa goli 5, na sisi round hii wamekuja kwetu uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, na tunakichua mida ya saa 1 kamili za usiku hapa hapa uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Hatujui tutawafunga goli ngapi, lakini asilimia za ushindi zipo juu sana. Naitwa Pavik Pati, ni check kupitia Instagram, Facebook ama Twitter @PavicPati, lakini pia endelea kusubscribe channel yetu BMTV Tanzania, fuatilia mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter @BMTV Tanzania. Website yetu ni www.bmtvtanzania.com. Yeah man, uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Ngoja tubadilishe hali ya hewa. Habari?
Safi.
Unaitwa nani?
Naitwa Aziza Mayeye.
Aziza Maya kutokea pande zipi?
Kigoma.
Buguruni.
Ndio.
Umekuja kushabikia timu yako ya Simba au vipi?
Ya Simba ndio.
Ya, unahisi asilimia ngapi leo tutashinda?
5%.
Asilimia 5.
5.
Eh bwana, mbona ndogo sana hivi? Kweli tutashinda kweli?
Tunashinda.
Au vipi? Eh bwana, dada yetu hapa tumepiga naye story kutokea pande za hapa hapa Dar es Salaam, na kama nilivyokuambia watu kutokea Mbeya, kutokea Arusha, kutokea maeneo yote ambayo unayafahamu wewe wamefika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam kuhakikisha kwamba wanakuja kuisapoti timu ya Simba Sports Club uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, na bado tunapiga story na washikaji ambao wame
Hapo.
Oh, mimi nakwambia usiwaze, wewe niachie mimi swala hilo. Ah, poa. Haya.
Dar es Salaam leo ikiwa Machi tarehe 16 au vipi 2019, michuano ya kundi dindo ambayo inaendelea. Of course leo nakutana kati ya AS Vita pamoja na Simba Sports Club katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Ni mechi ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu sana, na kwa mara ya kwanza wakati AS Vita walivyokutana na Simba Sports Club, Simba waliambulia goli 5, walichapwa goli 5-0, na leo wameingia uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. AS Vita kutokea Kongo wanakichua leo siku ya leo saa 1 usiku ndo ambapo hii game inaanza. Of course kama unavyoona hali ya hewa ama hali ya mashabiki jinsi ilivyo ndani ya uwanja huu wa Taifa jijini Dar es Salaam. Crowd imekuwa ni kubwa sana na watu wanazidi kuingia kabla ya muda ambao umepangwa mechi kuanza. Of course endelea kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter @BMTV Tanzania, lakini pia tufuatilie kwenye website yetu ambayo ni www.bmtvtanzania.com. Vile vile usikose kusubscribe channel yetu ya BMTV Tanzania for more updates kwa habari za michezo, burudani pamoja na siasa. AS Vita pamoja na Simba Sports Club wana
Tunashinda kwetu.